Oya ni aje ni aje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Buruklyn Boyz. Nimekuwa nikisikiza hii album yao mpya inaitwa 58 Flava. Iko na ngoma 17. Nimeisikiza mara kadhaa, nataka tuipitie pia. Kitu imenibamba na hii album iko na diversity, as in sio album ya drill peke yake kama ile album yao ya kwanza ilikuwa inaitwa East mpaka London yenye walidrop 2022. But naelewa mbona ilikuwa drill album, cause hiyo time drill ndo ilikuwa ina pop. Yeah, anyway, tracks zenye ziko kwa hii album kuna Machete, kuna Rich or Broke, kuna Chapa, Digida, Exposure, Usicheze na Biz, Mashida, Kenyan Rap, Clean Sheet, Slow Motion, Nimpe Nani, Twende Nayo, Confession, Mecca, Christmas na Margarita. Hii album ya 58 Flava iko na features manze, kuna Bensoul, kuna Breeder, kuna Nviiri, kuna Lil Maina. Hii album imeni nice cause hai sound the same, as in iko na sounds mob which makes a good album manze. Funny thing ni ati tracks zenye sio drill zina slap. Kama kuna hii track inaitwa Clean Sheet, iko na flow tofauti manze. Kwanza Mright vile ameseti hiyo chorus noma sana. Then kuna hii track ingine inaitwa Slow Motion, ni mbaya manze. Kama kawa Mright ndo ako na chorus. Hii track inaonyesha versatility ya Big Boys, ya ni kali sana. Then kuna hii ingine walifanya na Nviiri, iko na harmonies. Then AJ na Mright wanaweka verse zao, ya ni verse 2 za kujibamba, nothing special. Haya, kuna hii track ingine inaitwa Margarita, iko na flow noma. Kwanza hiyo verse ya Lil Maina, yeah, but pia nothing special kwa hiyo ngoma, just vibes. Kuna hii ngoma ingine inaitwa Twende Nayo. Hii ngoma ni repetitive as fuck. AJ amepigwa autotune for the first 47 seconds, anajirepeat Twende Nayo hadi mwisho manze. Hii track iko nje mbaya. Then pia kuna hii ngoma walifanya na Bensoul inaitwa Confession, ni ngoma ya vibes pia, nothing special but iko na flow na ni love song pia. Kuna hii track inaitwa Mecca na ingine inaitwa Christmas. Hizo sita review manze, ziko chini. Then kuna hizi mangoma za drill kwa hii album kalikali. Number 1 kuna track inaitwa Machete, iko fiti cause chorus ni ya Mright. Flow ni kali sana na beat pia ni unique, ilinibamba. Haya, number 2 kuna track inaitwa Exposure, ni kali pia. Chorus iko na AJ. Kwanza kuna hii line anasema come give me that cat like Doja. Doja Cat, cat for Gucci, get it? Hii track iko fiti, haina ile flow moja ya drill, ni unique kiasi. Haya, number 3 kuna hii track walifanya na Breeder, inaitwa Usicheze na Biz. Sijui mbona nimeiweka hapa, iko na ile flow moja repetitive ya drill. Wameforce vibe, iko na the same topic na ngoma ingine kwa album yenye inaitwa Nataka. Ili ni disappoint, wamekosa content. Haya, number 4 kuna hii track inaitwa Mashida, noma sana, chorus ni ya Mright, ni creative sana, beat pia ni kali, iko na harmonies, but track yenyewe haina wordplay. Haya, number 5 kuna hii track inaitwa Chapa, chorus ni ya AJ na ni repetitive but ina make sense. Kuna hii line anasema mina like chapa ka Abbas kubaf ndo niende ni do biz. Noma sana, anamaanisha that ana like chapa kama ile ngoma ya Abbas inaitwa Chapa, then aende afanye biz, yani ni do biz. Then si unajua do biz ndiye Abbas Kubaff, sijui kama umepata hiyo line. Yeah, then finally kuna hii track inaitwa Kenyan Rap. Nimecheki wasee wakisema iko chini, but as for me ilinibamba, haina bass but iko on topic. Na by the Buruklyn Boyz ni wasanii independent, hawakuangi signed. Kuna hii line AJ anasema album Jamo imeniweka fiti 2 years plus, siwezi complain. As in wanachukua do ya streams zote, haiendi kwa label fulani. Unajua hii 58 Flava ni albamu yao ya pili. Ya kwanza ilikuwa inaitwa East mpaka London na ilifanya poa. Kama hujasikiza hii album na kurecommend uende uisikize. Wale wase wa Spotify kama mimi iko available na pia platforms zingine. Otherwise wacha tuone vile itaperform.
Yeah, na ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.